Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wanadada Esma Platnumz. Esma bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram leo ameweza bwana kuposti hapa picha yake ya zamani. Nadhani hapa ilikuwa ni mwaka kama 2015 16 hivi. Watu wameweza kukadiria kwamba hapa ni kama miaka 7-6 iliyopita. Kwa hiyo ameweza kuposti hiyo picha akiwa katika muonekano huu hapo hivi. Nadhani ulikuwa muonekano mzuri sana. Ukiachilia mbali na sasa hivi kidogo amenenepa kweli kweli. Familia tayari pesa ipo, familia tayari nguvu ya pesa ipo inaongea. Na watu wanasema kwamba ukipata pesa manake unakula unachokitaka na sio kula ambacho unakipata. Kuna tofauti kati ya kula unachokitaka na kula ambacho unakipata. Kwa sisi maskini tunakula ambacho tunakipata, lakini kwa matajiri wenzetu wanakula ambacho wanakitaka. Kwa hiyo Esma sasa hivi anakula ambacho anakitaka, ndio maana kidogo mwili wake umeongezeka, shavu dodo, mtoto ananoga, mtoto anapendeza, mtoto yuko mule mule, au sio? Amenenepa kweli kweli kama ambavyo anaonekana kwenye picha hizo za sasa hivi. Ukiangalia na picha yake ya zamani utagundua kabisa utofauti upo wa kutosha, au sio? Amekuja na kuposti hiyo picha alafu anakuja na kusema kwamba kama unamjua mtaje, kama unamjua mtaje. Manake hapa Esma Platnumz ameamua kumtumia Harmonize katika kujitambulisha kwake. Anasema kama unamjua mtaje, kama unamjua mtaje. Esma ni moja kati ya mashabiki kubwa sana wa Harmonize. Hilo halipingiki kwa sababu kwenye interview zake mbalimbali Esma Platnumz anakuwa anazifuatilia. Tuliona kipindi kile ambapo Harmonize ameweza kuzungumza kwamba no matter what, no matter what, no matter what. Esma Platnumz aliweza kuposti pia hiyo video na akawa kama anashangaa kwamba bwana no matter what ndo Kiingereza gani tena jamani. Kwa watu akasema unamfuatilia sana Harmonize. Sasa hivi hapa pia anasema kama unamjua mtaje. Mama Dangote akaja akasema kikomwe. Akaja akasema mama, usinitukanie huyo binti, mimi nampenda kuliko hata oksijeni. Akaja akasema tafuta hela mzee. Akaja akasema kwamba ila Esma kafanana sana na Biaziza wa Revenge. Mwingine pia akaja Azaboy akaja akasema Zuena. Ya Juma Lokola akaja akasema enzi hizo bado kabinti. Mwingine akaja akasema ulikuwa umenyoka kama rura. Akaja akasema sasa hivi msichana amepindua sasa hivi mchina amepindua pindua nyama. Mwingine akaja akasema mzuri toka mwanzo. Kwa sababu kwamba ni yeye Esma Platnumz. Kwa sababu kwamba bonge la pisi fulani hivi. Kwa sababu kwamba kumbe na wewe ni shabiki wa Makonde damdamwe. Akaja akasema kwamba mbaya kweli. Kwa sababu kwamba kipindi hicho ndo maana halisi ya bwana kapenda kifua shogangu. Mwingine akaja pia akasema kwamba wo lilikuwa bado lapiga press up. Mwingine pia akaja akasema kwamba kipindi hicho simu haijaingia maji. Mwingine akaja akasema Zuena kama Zuena. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo ulikuwa hujavunja ungo, chipsi halijazaliwa, kiufupi ulikuwa mstatili. Mwingine pia akaja akasema kwamba Daesma, mbona kama una nywele nzuri hivyo nakupenda bure. Mwingine akaja akasema umedamshi kweli kweli, kwa sababu kwamba hapo ilikuwa ni Esma yule wanenda kamwambie, nyimbo naipenda sana ile. Kwa sababu kwamba ilikuwa pisi, yani si poa Esma Platnumz. Kwa sababu kwamba Esma, hizi picha na ulivyo live ni tofauti kabisa. Wewe ni mrembo sana dia, na unaongea vizuri na wateja wako hadi raha. Kwa sababu kwamba kipindi umejifungua taraji sio? Yakaja akasema nani anataka video zangu tram tram. Mwingine akaja akasema hapo ulikuwa mtu safi sana. Sasa hivi da minyamanyama uzembe kama yote. Kwamba bwana hapo alikuwaga safi mno, lakini sasa hivi minyama nyama uzembe kama yote. Mwingine akaja akasema kwamba kachina fulani hivi, ila da kumbe ni Esma.
Kwa sababu kwamba kumbe wewe bado ni pisi kali hivi. Kwa sababu kwamba Esma kaa nishamtaja, hebu nipate Esma zangu. Okay, amesema Esma Kani. Nishamtaja, hebu nipe zawadi yangu ya kitambaa. Mwingine pia akaja akasema kipindi hicho ulikuwa unaitwa Yuda. Mwingine akaja akasema nimeona Bratu kwa kweli nilikuwa na Sunday best yangu kama hiyo, ndio kanisani tu na kwa baby. Alafu hilo jitu bado lilinimwaga ka njaa hizi mwisho China. Hapa mwingine akaja akasema Esma Kani kama Esma Kani. Kwa sababu kwamba yani wacha kabisa, ninachokiwaza hapa mdomo koma. Kwa sababu kwamba nikimenaje mkauchi. Akaja akasema kwamba vimbe kichwa ajisifie. Mwingine akaja akasema anitwa nenda kamwambie. Kwa sababu kwamba demo wa rasta enzi hizo. Kwa sababu kwamba mahipsi mbona hatuyaoni. Kwa sababu kwamba pisi kali toka kitambo. Sasa kwamba heshima ya pesa baada ya dini. Mwingine akaja akasema kwamba jamani ulikuwa karembo. Konde boy kahusika au sio? Dada kadada kazuri Daisma. Ulikuwa alikansa huyu hapa anasema ulikuwa mzuri kwa sana. Mwingine akaja akasema hope 7 years back. Kwa sababu kwamba dadake na Simba. Kwa sababu kwamba ila ulikuwa mzuri sana. Kwa sababu kwamba hilo shepo dada kama mop. Mwingine akaja akasema kwamba sema wewe ni mzuri au bas. Mwingine akaja akasema kumbe ulikuwaga mzuri hivi, kimwili chako kinanda. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambao wameweza kudondosha hapa kwa Esma Platnumz baada ya kusema kwamba kama unamjua huyo, hebu jamani mtajeni chap chap. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Ciao.